Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa kipindi pendwa cha Dawa, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kufundisha yale usiyofahamu kuhusu dini yako, lakini vile vile kukupa mbinu mbalimbali ambazo zinakusogeza karibu na Mola wako. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi Brother Saleh, na kusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa mema kabisa, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kawaida katika kipindi hiki siko peke yangu, lakini niko na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ambaye muda si mrefu atawasalimu, lakini vile vile atakuambieni nini ambacho leo amewaandalia. Na tunaripoti moja kwa moja tukiwa makao makuu ya Kanzuland hapa Magomeni. Karibu Sheikh Kundecha.
Shukran inshallah. Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Saleh, nianze kujibu swali kwanza la wanadawa.
Naam.
Wanadawa wamekuwa na maswali mengi sana juu yangu au juu yetu, kwamba Sheikh Kundecha, mbona mnaonekana mnazidi kuwa vijana kila siku?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kaambia bana, hii ni siri ya Kanzuland, na pengine kasema hapana, hili jambo lazima kabisa niwafikishe Kanzuland ili kila mmoja awe ana hakika akifika pale anarudi kuwa kijana mbichi kabisa kama ilivyo leo.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna vitu vingi husaidia kumpa mwanadamu mabadiliko ya kitabia, viko vitu vingi sana, lakini asaumu akbaru aunu ala taqwa, saumu ina msaada mkubwa zaidi wa kumjengea mwanadamu mabadiliko ya kitabia, na ni tabia iliyo nzuri, kwa sababu tabia ya saumu au tabia ya kukaa bila kula humfanya mwanadamu kila kitu kisicho na umuhimu kwake hawezi kushughulika nacho, hushughulika na vile vitu vya muhimu tu. Kwa hivyo saumu humsaidia mwanadamu kubajeti muda wake, akautumia muda wake kwa mambo ya muhimu, kwa sababu hali yake ndivyo inavyotaka, na mwisho wa siku akajikuta ameshughulika na mambo ya muhimu na mambo yasiyokuwa ya muhimu yote yamebaki pembeni.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Pembeni.
Mwanadamu anatakiwa ajue, kwa sababu muda wetu wa kuishi hapa duniani ni mfupi sana, na Waarabu wanasema alwajibatun aktharu min alawqat, mambo yanayotuzonga ni mengi kuliko muda tulionao.
Mfupi sana. Mengi kuliko muda.
Kwa hivyo tulihitaji kuutumia muda wetu kwa namna nzuri sana. Kwa hivyo lazima tuwe na vitu ambavyo vina msaada kwetu kutulazimisha kuutumia muda vizuri.
Sawa sawa.
Saumu ina msaada mkubwa sana kwa mwanadamu kumlazimisha kufanya matumizi mazuri ya muda wake.
Ya muda wake. Ndio.
Mabadiliko ya kitabia hayamtegemei kumkuta mtu akawa muongo, akawa mchonganishi, akawa mwizi, akawa kahaba, haiwi.
Ndio.
Na ndivyo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman lam yada qawla zur, yeyote ambaye katika kipindi cha saumu hawezi akaacha uongo, wala amalu bihi, wala hawezi kuacha kufanya kazi maneno ya uongo hata kama si yake, falaisa lillahi hajatan bi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja ya kumuona hakula hakunywa akajiita amefunga, lakini wakati huo ni muongo, wakati anasengenya, anagombanisha watu.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Mungu.
Haya yanapingana na lile lengo.
Ya saumu.
Saumu ni mabadiliko ya tabia ya kupenda kila kilicho kizuri na kuchukia kila kilicho kibaya.
Kizuri. Kibaya.
Tabia hii haiwezi kufanya ukawa muongo, kwa sababu uongo ni katika mambo mabaya.
Mabaya.
Kwa hivyo ni jambo la msingi, huwezi kuwa mchonganishi kwa sababu uchonganishi ni katika mambo mabaya. Kwa hivyo la msingi lazima tuelewe saumu ni kitu gani na ina kazi gani. Na alhamdulillah, saumu hii imekuja katika kipindi kizuri, imekuja katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Sawa sawa.
Sheikh Saleh, mwezi wa Ramadhani kama mwezi wenyewe tu, kama mwezi una vitu viwili vikubwa sana ambao unaufanya mwezi huu utofautike na miezi mingine yote.
Miezi mingine yote.
Ndani yake katika mwezi huu imeteremshwa Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani.
Naam. Unzila fihi alquran. Naam.
Ehe, ili iwe nini? Hudan linnas, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu.
Sawa sawa.
Hii Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote, ni mwongozo kwa watu wote. Kila atakayezingatia yanayosemwa na Qur'ani atafanikiwa.
Sawa sawa.
Kwa maana tunapata mwongozo wa Qur'ani kupitia namna nne.
Sawa sawa.
Namna ya kwanza, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizomo katika Qur'ani.
Subhanahu wa ta'ala. Qur'an.
Amri zile ni mwongozo mzuri wa nini unachotakiwa kufanya.
Sawa sawa.
Cha pili ni makatazo.
Ndio.
Yako makatazo katika kitabu cha muhimu cha Qur'ani. Ni muhimu sana kujua lipi halitakiwi kufanywa.
Sawa sawa.
Lakini jambo la tatu ni namna amri zilivyotolewa.
Amri alivyozitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo nao ni mwongozo.
Jalla jalal. Mm.
Na namna ya nne ni namna makatazo yalivyokatazwa.
Mm.
Maisha yetu yako hivyo. Ndipo tatizo mitaani linajitokeza sana. Utakuta mahali pana rundo la takataka, manispaa au jiji wakishachoka na jambo lile, wanazoa zile taka alafu wanaweka kibao, wanaandika usitupe taka hapa kwa amri ya manispaa.
Mm. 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 Mm.
Mtupaji wa taka akija akikuta kile kibao, hajapewa maelezo kwamba usitupe hapa, katupe mahali fulani, basi yeye atakachohakikisha ni usalama tu.
Mm. Katupe sehemu fulani eh. Mm.
Ataangalia kulia na kushoto, akiona hakuna anayemuona atatupa takataka zile pale pale.
Mm.
Lakini amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu isikilize.
Mm.
Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
Mm.
Hata kama umesilimu leo, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, imefaradhishwa kwenu kufunga.
Mm. Mm.
Anakuona kama umeshtuka kusikia nalazimishwa mimi kukaa bila ya kula.
Na kufunga. Mm.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, wewe sio wa kwanza, niliwaambia jambo hilo watu wengine kabla yako.
Kabla yako. Mm.
La'allakum tattaqun, sio tu ili niwaone mnavyochoka, hapana, ili kuwapeni kinga katika maisha.
Mm.
Ayyama ma'dudati, ni siku nyingi, si chache, sio siku nyingi, ni siku za kuhesabu tu.
Mm. Mm. Mm.
Ukilinganisha faida na siku hizo, faida yake ni kubwa sana.
Faida ni kubwa kuliko siku.
Ayyama ma'dudat ni siku chache tu za kuhesabu.
Mm.
Lakini faman kana minkum maridhan, ikiwa yupo mmoja kati yenu anajihisi ni mgonjwa, au ala safari, au anazo safari zake tu, faiddatu min ayami ukhra, aache kufunga, atakamilisha siku hizo katika siku nyingine.
Mm. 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 Mm.
Wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao wanahisi hawawezi kufunga kabisa.
Ndiyo. Mm.
Wanachuoni wanasema hawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima, au hawawezi kufunga kwa aina ya kazi ngumu anayoifanya, aache naye, fafidyatun taamu miskini, atoe chakula awape maskini, lakini azingatie wa antasumu khairu lakum, kufunga ndio jambo bora sana, kwa sababu ndani yake ile saumu ina kazi inayofanya, itakujengea mabadiliko ya tabia, itatengeneza afya yako, itakufundisha subira, itakupa elimu ya kweli, kwa sababu katika dunia hii kuna watu kama sio saumu hawawezi kukaa na njaa.
Mm. Mm. Ndiyo. Khairun lakum, bora zaidi. Mm. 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 Sasa sasa
Kwa hivyo dhiki ya njaa hawaijui.
hawaijui.
Kwa hivyo saumu inawashirikisha matajiri na masikini katika zoezi la namna moja linalofanana.
Ndiyo.
Hakuna njaa ya kimasikini wala hakuna njaa ya kitajiri, na muda wa kufunga ndiye ule ule, min tului lfajri ila ghurubi shamsi, ni kutoka alfajiri inapoingia mpaka jua linapozama.
Ya kitajiri. Mm. Sawa sawa. Ila ghurubi shamsi. Mm.
Matajiri na masikini wote wanatakiwa wakae bila kula, watapata hisia ya namna moja.
Mm.
Lakini hili ni darasa zuri hasa kwa wale wana uwezo.
Mm.
Ukiambiwa na mtu bwana, leo siku ya pili sijala, una hakika huyu ana shida ya aina gani?
Mm.
Kwa sababu kule kufunga unajua.
Sawa sawa. Na kujua.
Kwa hivyo hili ni jambo musharaka, jambo linawashirikisha wenye uwezo wa juu na uwezo wa chini, wanashiriki ibada ya namna moja kwa kiwango cha namna moja bila ya mabadiliko yoyote.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wote wanapata hisia zinazofanana bila ya kujali nani ana uwezo nani hana uwezo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo saumu ina mchango mkubwa sana wa kujenga mahusiano mazuri ya kijamii na kuwafanya watu wawe pamoja.
Mm.
Ndio maana ukipita mitaani utaona mwezi wa Ramadhani ukifika, misikiti yote hujaa watu, misikiti yote hujaa watu.
Mm. Mm. Ndiyo. Inajaa. Kweli. Mashallah.
Eleko vizuri?
Mm.
Ehe, na watu hawajai tu, wanajaa wakiwa wapole, wakiwa wakarimu.
Mm. Mm.
Hata ikitokea kuna mmoja kamkosea mwenzie, mbali na kuwa hawakusoma ile hadithi ya Mtume Muhammad inayosema fa in shatamaka ahadu faqul lahu inni saum, ikitokea mtu amekutukana au amekugombeza au amekushutumu kwa chochote, usigombane naye, mwambie mimi nimefunga.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Inni saim. Mm. Mm. Nimefunga.
Hali hii ndiyo inayojitokeza kwa watu wote katika jamii. Hili ni jambo la msingi sana.
Mm. Mm.
Kama wanajamii wanaweza kuishi maisha haya ya Ramadhani wakaishi nje ya Ramadhani, maana yake upendo, amani, utulivu, mahusiano mema yangelikuwa mazuri sana, tena kwa kiwango kikubwa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni muhimu wanadawa, na katika kipindi chetu tuzingatie ibada hii ya saumu sio kutokula na kunywa tu, sio kwa ukali wa kiu tu, wala sio kwa ukali wa njaa tu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Hapana, ibada ya saumu ina mambo zaidi ya hayo. Hayo ni kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo maana kisheria tunasema hivi, mtu aliyezoea kula mchana, ikafika mwezi wa Ramadhani kapata kiu kali, akajisahau, akafikiri ni kiu tu, Akachukua glasi ya maji akanywa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Muda wa kuwa alisahau, sheria inasema wewe hujafungua, endelea na saumu yako na wala hutakiwi kuilipa saumu hiyo.
Ndio. Bado saumu ipo.
Muda wa kuwa ulisahau. Tuelewane Bwana Saleh, sio kujitia umesahau, kuna kusahau na kujitia kusahau.
Na lakini amesahau kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama yule bwana alosema ni rahisi sana kumwamsha aliyelala kama kalala, lakini ni vigumu sana kumwamsha aliyejitia kulala.
Aliyejitia kulala.
Aliyejitia kulala hata ukimpiga fimbo haamki.
Haamki.
Kwa hivyo aliyejitia kusahau huyu anaweza kula mchana kila siku akautia sahau, lakini ukisahau kweli, ambayo ni maumbile ya mwanadamu kusahau, ukala mchana wa Ramadhani usijue kwamba ulikuwa umefunga, akatokea mtu anakuambia, bana, kwani leo kufunga?
Ya mwanadamu. Ndio. Ndio kufunga ukakumbuka.
Allahu akbar, astaghfirullah, kumbe hii ni Ramadhani. Hapo ulipofikia acha hapo hapo, na saumu yako inaendelea, wala huna sababu ya kuilipa siku hiyo. Lengo si kuwakomesha watu, lengo ni kuwafundisha watu, lengo ni kuwarekebisha watu, lengo ni kuwapa watu mabadiliko ya kitabia.
Ndio.
Kwa hivyo saumu bana sio kiu na njaa peke yake.
Ndio.
Saumu bana sio kutokula na kutokunywa peke yake.
Sasa.
Saumu ni zaidi ya kutokula, saumu ni zaidi ya kutokunywa. Ni jambo la muhimu sana ambalo mwanadamu anatakiwa lifanye. Ana mambo mawili makubwa. Mwanadamu anahitajika sana kurekebisha tabia yake, ili jambo muhimu linalomjengea mahusiano yake mazuri yeye na wengine katika jamii.
Sawa sawa. Ndio.
Tabia ni jambo la muhimu sana ambalo humsaidia sana mwanadamu kujenga mahusiano yake yeye na wengine, tabia nzuri.
Sawa sawa.
Lakini zaidi ya kuwa na tabia nzuri, afya njema ni rasilimali muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa una afya njema unaweza ukafanya jambo lolote, na ukikosa afya njema inawezekana zuri lolote utakalolipata likapoteza thamani kwa sababu afya yako haiko vizuri.
Sawa sawa.
Saumu kwako inafanya kazi zote mbili. Inafanya kazi ya kujenga mabadiliko ya tabia zako kutoka tabia isiyofaa kwenda tabia inayofaa, kutoka tabia mbaya kwenda tabia nzuri.
Ndio.
Jambo hili linakuwekea mazingira mazuri ya mahusiano yako mema wewe na wanajamii wengine. Lakini saumu inafanya kazi ya pili. Saumu inarekebisha afya yako, rasilimali muhimu sana katika maisha ya kila siku. Na ziada ya hayo, saumu inakufundisha subira.
Ndio.
Uwe na subira, uwe una tabia ya kwamba ukikosa unaweza ukavumilia na bado ukawa mtu mzuri.
Ndio.
Kukosa kusije kukakufanya ukaingia kufanya mambo mabaya kwa sababu ya kukosa. Kwa sababu wako vijana wengi hapa wanaingia kuwa wadokozi kwa sababu ya kukosa chakula, kwa kukosa subira ya kuvumilia kukaa bila ya kula kwa muda fulani.
Ndio.
Kwa hivyo ile jambo la msingi sana Sheikh Saleh, wanadawa wanatakiwa walizingatie kwamba saumu sio kiu, sio njaa peke yake. Saumu ni zaidi ya kiu na ni zaidi ya njaa.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, kama ulivyomsikia mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha, swaumu ni zaidi ya kiu, swaumu ni zaidi ya njaa. Swaumu ina faida katika afya yako, swaumu ina faida katika kurekebisha mwenendo wako, lakini vile vile swaumu hii inatengeneza mahusiano mazuri kati ya wale ambao wanacho na wale wasiokuwa nacho katika jamii. Labda swali la kujiuliza ambalo pengine mwanadamu ungetamani kujua, ukiachana na kuacha kula na kunywa, ili upate hizi faida ambazo Sheikh Musa Kundecha amezitaja zinazopatikana ndani ya swaumu, ni nini hasa ufanye cha ziada ukiachana na kujizuia kula, kunywa pamoja na matamanio? Kipi hasa unatakiwa ukifanye? Labda Sheikh Musa tuwaambie watazamaji sasa.
Ndiyo, zaidi ya kujizuia kula na kunywa, kwenye saumu kuna vitu kadhaa. Saumu ina nguzo, kwa hivyo ni vizuri mtu akazingatia nguzo za saumu.
Ndio.
Kwanza, saumu inakuwa wajibu na ni nguzo ukiingia tu mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Saumu inakuwa wajibu akiwa mtu ana akili timamu.
Ndio.
Saumu inakuwa wajibu kwa mtu anapokuwa baligh. Haya ni mambo ya muhimu ya kuzingatia. Lakini saumu ina visaidizi vyake, ina vitu vinavyosindikiza hilo jambo kuwa zuri. Kwa hivyo ni sunna katika saumu. Kwanza, Kuharakisha kufuturu,
Ndio.
na tuelewane vizuri hapa, hatubadilishi muda wa kula kutoka mchana kwenda usiku, kwa sababu kuna watu wakati wa kufuturu wamekusanya meza ile, wanaita wenyewe mboga saba.
Kwenda usiku sasa. Mm. Mm.
Kwa hivyo watu wanakula kupita kiasi.
Mm.
Hapana, saumu sio kubadilisha muda wa kula.
Mm.
Unatakiwa kuharakisha kufuturu, ama kwa kutumia tende ama kwa kutumia maji.
Mm. Mm. Maji.
Lakini miongoni mwa suna za saumu ni kuchelewesha kula daku.
Ndio.
Kula daku yako kuanzia saa 7 usiku kwenda mbele na kabla alfajiri haijafika, na usile kupitiliza.
Mm.
Kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe, lakini sio kwa fujo.
Mm. Ndio.
Kuleni kiasi tu, kwa sababu mwiruhusu saumu ifanye kazi yake sawa sawa.
Mm.
Lakini ili saumu iwe na tija kubwa sana na ili utumie muda wako vizuri, basi ni vizuri sana kufanya adhkari katika kipindi cha mchana wa Ramadhani au mchana wa saumu.
Mm. Mm. Ramadhan. Mm.
Ndani ya adhkari unaweza kusema adhkari al-madhkur, yale ambazo zimekwishatajwa, zimekwishaelezwa, au zile ambazo zipo karibu ya uwezo wako.
Mm. Ndio.
Unatakiwa kusoma zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, kwa sababu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan fi kitabillah, man qaraa harfa fi kitabillah, mwenye kusoma herufi hii katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu hasana, analo zuri moja, wal hasanatun bi'ashri amthaliha, na zuri moja linalipwa mara 10 mfano yake.
Subhanahu wa ta'ala. Ndio. Mm. Mm. Moja. Amthaliha. Mm.
La aqulu alif lam mim harfun, Mtume anasema sisemi ukisoma alif lam mim hiyo ni herufi moja, hapana, lakini alifu harfun wa lamun harfun wa mimun harf.
Mm. Herufi moja. Harfun. Harfun.
Kwa hivyo pale utakuwa na thawabu au malipo zaidi ya 30.
30.
Kwa hivyo ni sunna, tumia muda huo wa saumu ili kuepuka vitu visivyofaa.
Mm. Mm.
Tumia kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumia ibidishe kuwepo msikitini.
Subhanahu wa ta'ala. Mm.
Na watu wengi wanafika msikitini kisha akalala.
Mm.
Kulala msikitini si vibaya, ingawa kuna karaha yake.
Mm. Mm.
Ukilala inaweza kukutoka mate, yale mate yanahesabika ni mate machafu, ni najisi ile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukilala lala kwa namna nzuri, lakini ili ufaidike na kutumia siku za saumu unapokuwa msikitini, zingatia kila unapoingia msikitini, weka nia ya itikafu.
Mm. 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 Yeah. I'tikaf.
Weka nia ya itikafu ili kila utakachokifanya pale msikitini kiwe ni sehemu ya mazuri yanayokupa thawabu.
Mm. Mm. Ndio.
Hata ikitokea umesinzia, maana yake itakuwa umesinzia kutafuta nguvu ya kufanya adhkari nyingi zaidi.
Mm. Mm. Adhkari nyingine.
Kwa hivyo hata usingizi wako nao utakuwa una malipo.
Mm. Ibada.
Kwa nini usingizi uwe na malipo? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka mbele ya mlango wa msikiti wake Madina pale, kakutana na Ibilisi pale anataka kuingia msikitini.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Anamwambia, mbona umeishia mlangoni uingii?
Mm.
Akamwambia, bwana, nataka kuingia na haja yangu mimi yule anayeswali pale. Akamwambia, sasa kwa nini uingii?
Mm.
Namuogopa huyu aliyolala hapa.
Mm.
Akaambia, wewe una akili sawa sawa, basi uache kumuogopa anayeswali akasimama mbele ya Mwenyezi Mungu ndo unamtaka.
Mm. Mm.
Unamuogopa mtu kalala. Sema bwana, huyu aliyolala huyu ni mcha mjuzi, kwanza kanuia itikafu.
Aliyelala. Mm.
Kwa hivyo hapo alipo yupo katika ibada, ingawa katika usingizi, lakini huyu ni mjuzi, na hakika akiamka hapo tu adhkari ya kwanza itakuwa a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ibada. Mm. Mm. Billahi minashaitani rajim. Mm.
Yule bwana anayesali kule ni mjinga, hajui chochote.
Mm.
Faqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, naumun ala ilmin khairun min salati ala jahli.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
La, imekuwaje?
Mm.
Usingizi pamoja na ujuzi una thamani kuliko kusali pamoja na ujinga.
Mm. Ujinga
Kwa hivyo ukinuia itikafu, mpaka usingizi utakaolala utakuwa na thamani, na upo uwezekano hata ibilisi akakuogopa.
itakuwa ibada sasa.
Lakini pia unaweza kuwasaidia wengine wasio na ujuzi walio ndani ya msikiti, kwa sababu tu wewe ulilala karibu ya mlango wa msikiti ukawahami watu wengi, na watu wote watakaonusurika kwa kulala kwako pale, wewe unahesabika umewalinda, una malipo mengine unayopata kwenye jambo la namna.
Mm. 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 Malipo mengine
Alimradi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tusipitwe na kheri ya namna yoyote.
yoyote.
Kila muda unaopata fanya jambo ambalo litakupa malipo makubwa zaidi katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani.
Mm. Mm.
Tunafahamu umri wa mwanadamu hauongezeki kwa idadi.
Ndio.
Aliyopangiwa miaka 10 ya kuishi ataishi miaka 10, aliyopangiwa miaka 50 ataishi miaka 50.
Miaka 10, 50,
Lakini thamani ya umri ya mwanadamu inaongezeka.
ndio,
Unaweza kuishi miaka 50 lakini thamani yake ikawa kama mtu aliyeishi miaka 500.
500,
Ni kwa kiasi gani muda wako uliutumia kwa namna nzuri.
yeah.
Katika huu mwezi wa Ramadhani fadhila zake ni kubwa, malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo tuutumie muda huu wa kipindi cha Ramadhani kufaidika na msimu huu.
Ndio.
Ukisha ukapita, manake utakuwa umepita msimu muhimu ambao ungeweza kufanya jambo la msingi dogo, lakini likawa lina faida kubwa, kama vile walivyoambiwa kwamba ukijaliwa kwenda Maka, ukiswali sala moja katika msikiti wa Maka inalinganishwa na swala 100,000 nje ya msikiti wa Maka. Kwa hivyo unaweza kusali swala hii moja ikawa umezidi sala ulizowahi kusali katika kipindi cha miaka 40, usiweze kufikia sala hii.
Moja tu, moja.
Sasa ikitokea fursa umefika katika msikiti wa Maka, nini unatakiwa kufanya? Ni kufanya jitihada kubwa ya kusali, kwa sababu kuna msimu maalum unaweza kupata kheri nyingi kwa kipindi kifupi.
Sali. Kifu.
Mwezi wa Ramadhani umefika, ni kipindi muhimu sana cha kukusanya kheri nyingi katika kipindi kifupi.
Ndio.
Ni msimu muhimu sana wa kukuza thamani ya umri tulionao.
Ya umri. Sawa sawa.
Tukuze thamani ya umri tulionao kwa kufanya kheri nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Tuwe karimu, tutoe sadaka kwa wingi.
Ndio.
Sadaka hii si lazima iwe fedha, wa kalimatu tayyibun sadaqan, hata maneno mazuri yanatosha kuwa sadaka.
Sadaka.
Kwa hivyo tutoe sadaka kwa wingi ili kukuza thamani ya siku zetu za mwezi wa Ramadhani, ili hata ukisha tuone tumekusanya hazina ya kiasi gani katika salio letu la thawabu na mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, bila shaka utakuwa umemsikia vizuri kabisa mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha akikueleza yale ambayo unatakiwa uyafanye katika msimu huu wa Ramadhani kwa lengo la kuboresha somo yako, ikiwemo kuzingatia sana kuleta adhkari, lakini vile vile wale ambao mnaingia msikitini msiingie tu hivi hivi bila ya kunuia itikafu ili mpate yale malipo ambayo yanapatikana ndani ya itikafu, lakini vile vile kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujibidiisha katika kheri mbalimbali mchana wa Ramadhani pamoja na usiku wa Ramadhani. Pengine labda shekhe, watazamaji wa kipindi cha Dawa wanaweza wakawa wanataka kufahamu sasa, ikiwa mtu atajibidiisha kwa namna hii ambayo umeeleza, malipo yake ikiwa somo yake itakubaliwa, itasihi, ikapanda, malipo yake sasa ni nini?
Kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani imanan, kwa imani, kwa maana ya kutekeleza yale ya muhimu yote yanayotakiwa katika kufunga.
Ndio.
Hakufanya uongo, hakusengenya, hakutukana watu, kafunga kwa nidhamu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa na Mwenyezi Mungu madhambi yote yaliyopita huko nyuma kabla ya Ramadhani hiyo kuingia.
Yeah. Mashallah, mashallah.
Hivi ukisamehewa madhambi unategemewa nini?
Pepo.
Ukishasamehewa madhambi maana yake huna jambo lingine, wewe unatakiwa kwenda peponi tu.
Peponi tu.
Kwa hivyo ni jambo la msingi sana. Sawa sawa. Ehe, man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani hasa na kwa kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa na Mwenyezi Mungu madhambi yote yaliyopita kipindi cha nyuma.
Wahtisaba. Subhanahu wa ta'ala. Min dhambi.
Naelewa vizuri? Kwa maana ndani ya Ramadhani ndio maana tukawekewa zile nyiradi maarufu sana.
Naam. Ndio.
Ehe, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Afuun yuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma, e Mola wangu, innaka afuun, wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kutoa msamaha kwa anayeomba, fa'fu anni, ninakuomba msamaha kwa makosa niliyoyafanya.
Nisamehe.
Neno hili linasababisha ufutiwe dhambi za kipindi chote cha nyuma kabla ya Ramadhani hiyo. Na wewe unalisema hilo jambo kwa wepesi kabisa. Tena watu ulisema kwa sura ya kunungunika kama vile wanaimba, ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan Allah. Allahumma innaka afuwun Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Unaisoma kama wimbo tu, lakini kila unapokamilisha ubeti mmoja unasababisha kusamehewa dhambi za kipindi chote cha maisha yako ya nyuma.
Allahumma salli.
Ulitaka jambo la namna gani? Na sisi wanadamu kukosea ndiyo kazi yetu.
Ndio.
Ehe, alafu Mwenyezi Mungu anakushangaa kama anavyosema Mtume Muhammad, atakuwa mtu kapata hasara kubwa sana, atakuwa mtu kapata hasara kubwa sana yule ambaye imemkuta Ramadhani mzima, yuko hai, hayupo safari, mpaka Ramadhani inakwisha hajasamehewa dhambi hata moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu kapata hasara kubwa sana.
Sawa.
Maana alikuwa wapi kipindi ambacho msamaha ni wa kumwaga? Ulikuwa wapi? Ni hasara kubwa sana kama hutotumia kipindi hicho vizuri. Wapendwa wanadawa, hichi ni kipindi muhimu sana, tunatakiwa tukitumie kwa ukamilifu wake ili tufaidike na siku hizi 29 au 30 zinaweza kuongeza thamani ya miaka yetu kwa miaka 30 mbele.
Ndio.
Kwa hizi siku 26 au 30 tunaweza kuongeza thamani ya umri wetu kwa miaka 30 au zaidi ya 30 kama tutatumia vizuri.
Sawa sawa. Mpaka kufika hapo, mtazamaji wa kipindi cha Dawa ya Faida, ni mengi sana utakuwa umeokota kutoka kwa mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Na mimi sina la ziada na kuaga, nasema mpaka wakati mwingine, tukiwa tunaripoti kutokea Kanzuland makao makuu hapa Magomeni Mapipa, mtaa wa Uwazani na Dosi, mahala ambapo pametufanya tumependeza namna hii. Tunakuaga mpaka wakati mwingine, tunasema maasalam fi amanillah.